Nakushukuru wewe na maafisa wako. Na kwa kweli kamishna, nimesema sio mwanasiasa, mimi mwanasiasa, lakini si mwanasiasa wa aina ya kuzungumza uongo kufurahisha watu. Mimi ni mtu mkweli tu. Tumefanya kazi nzuri sana na Kayombo. Kayombo anafahamu Simiyu walikotoka. Tumekuwa na Kayombo kwenye business forum za mkoa wetu toka mwaka jana, tumeshirikiana naye na hata sehemu kubwa ya mafanikio yetu ya kupata ofisi ya mkoa wa TRA, Kayombo kwa nafasi yake ametusaidia sana. Mimi nishukuru TRA, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais amewapa faida kubwa ya kuzungumzia swala la ulipaji kodi, lakini kwa kweli kamishna, kusifia watu hapo ajabu. Hata juzi Mheshimiwa Rais amemsifia mfugaji. Kwa kweli mimi nimeona hamasa kubwa kutoka kwa Kayombo. Hakuna mahala hata mimi mko humu ndani, wale watu ambao mnafuatilia, hakuna mahala hamuoni hamasa ya ulipaji wa kodi. Na kwa kila tukio, sasa ni ardhi, sasa ni nyumba, sasa ni biashara, sasa ni TIN. Kwa hiyo nadhani hakuna sikio ambalo halijasikia wimbo wa kulipa kodi, na hususan kwenye matumizi ya EFD. EFD hapa nadhani wamezungumza wao. Challenge ya EFD huwa naifananisha kama kesi ya polisi na mahakama. Polisi wanakamata mtuhumiwa, mtuhumiwa akienda mahakamani anashinda, akishinda kesi akionekana mtaani, polisi wanaambiwa alikula rushwa. Kumbe polisi wao sio mahakama. Hata ile ya mashine kuna mahala ambapo lawama zingine mnazibeba ninyi wenyewe, na ule ufafanuzi hata kama ukiutoa watu hawauelewi. Kwa nadhani ni vizuri mkaona namna ambavyo zile mashine changamoto zake mtazisaidia, kwa sababu mwisho wa siku hawajui kama kuna mtu anayepasha kuzifanyia services, wao wanajua ni afisa wa TRA ndiye anayehusika na mashine. Kwa wakija wanalaumu TRA. Kwa nadhani jambo ambalo tu ofisi mtaendelea kuona namna ambavyo pengine mnalijibu vizuri. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao sisi tutawazingatia, tutawapa kipaumbele watakaokuwa wamejisajili. Maana yake unatuonyesha TIN ndio tiketi ya wewe kufanya biashara ndani ya state, ili kila mmoja aweze kubeba hiyo commitment kwamba sisi tutaruhusu wafanyabiashara ndogo ndogo watumie eneo letu la stendi mpya, lakini pia tutatoa kipaumbele kikubwa kwa wafanyabiashara ambao watajiandikisha watajisajili kwenye zoezi hili la utambuzi. Mimi kama mkuu wa mkoa sijawahi kupata concern ya kulalamikia maafisa wetu. Kama yapo ni yale ya mawilayani, na sisi tunafanya mikutano mingi wilayani. Changamoto zingine zilikuwa ni zile ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, kwa sababu watu walikuwa wanalalamika, tunaenda Shinyanga kupata leseni, tunaenda Shinyanga, tunaenda hivi, lakini yote yalimalizika. Lakini tuna the best manager kakaangu Charles, tunaenda vizuri sana. Huu mkoa structure zote unazoziona hapa, hatuna muhindi hapa. Hapa Wahindi wamekimbia hapa. Hapa watu wote hapa hamna mkinga, wamekimbia. Mabadiliko yote ya Bariadi ya Simiyu ni hapa. Kwa hiyo naomba tuamini kwamba tutafanya vizuri sana.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kufika hapa siku ya leo kuungana na nyinyi katika jambo hili kubwa la kutoa elimu kwa walipa kodi na pia kuwasajili walipa kodi wapya. Nichukue fursa hii kuwashukuru walipa kodi wote wa mkoa wa Simiyu kwa ushirikiano mkubwa sana mnaotupatia sisi watoza ushuru. Nilikuwa naongea na meneja wangu pale tunateta, ananiambia kwamba kuna ushirikiano mkubwa sana kuanzia ofisi ya mkuu wa mkoa, wakuu wote wa wilaya, kamati yetu ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilayani, tunapata ushirikiano mzuri sana na tunaendelea vizuri. Na nimesikia kutoka kwa katibu wa wafanyabiashara akisema kwamba wana ushirikiano mzuri na changamoto ndogo ndogo zinakuwepo. Ni kweli huwa hazikosekani, lakini naamini kwamba huwa mnakaa pamoja na kuzitatua. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu. Pia nichukue nafasi hii kupongeza kwa dhati kabisa uongozi wa mkoa Chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wasaidizi wake wote kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitusaidia katika shughuli zetu. Na wakati mwingine mkuu wa mkoa huwa ananipigia simu, kuna shida hii na hii, tunajaribu kuzitatua. Najua mkuu wa mkoa anawapenda sana wafanyabiashara, na huwa tunaona juhudi zake wakisaidia na wasaidizi wake jinsi ambavyo anapambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Simiyu unakuwa ni miongoni mwa mikoa yenye viwanda vingi katika nchi hii. Sisi watoza kodi tukiona viwanda vinaanzishwa mahala, tunajua hapo mambo yetu yatakuwa mazuri, kwa sababu kila kipato kina makato. Kwa tukiona mkuu wa mkoa anavyohangaika, tunajua anatutengenezea na sisi mambo yetu yakae vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana, niwapongeze sana mkoa, watu wote wa mkoa. Ndugu zangu, jukumu la Mamlaka ya Mapato Tanzania, jukumu kubwa kwa urahisi tu ni kukusanya kodi za serikali kuu pamoja na tozo ushuru mbalimbali ambazo tumekasimiwa kukusanya ili ziweze kuisaidia serikali kutoa huduma mbalimbali, huduma za ulinzi na usalama, huduma za miundombinu, mishahara kwa watumishi. Sisi sote tunalipa mishahara kutokana na kodi ambayo tunakusanya. Na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli inahimiza ulipaji kodi wa hiari na kwa wakati ili iweze kutoa huduma kwa watu wetu, iweze kutoa elimu bure, iweze kutoa huduma kwenye mahospitali yetu, iweze kujenga barabara. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara na wananchi wote wa mkoa wa Simiyu kwa ujumla wao kujitokeza kwa wingi katika vituo ambavyo vimepangwa rasmi kwa ajili ya zoezi hili ambalo limeanza tarehe 7 jana, lakini nafunguliwa rasmi leo. Niombe pia wafanyabiashara na wananchi wa mkoa wa Simiyu na wilaya zake zote hizi, wilaya za Bariadi, Itilima, Busega, Meatu na Maswa kufika kwenye vituo kwa ajili ya kupata uelewa zaidi juu ya masuala ya kodi, kusajiliwa na kupata namba za utambulisho wa mlipa kodi. Pia naambia kuna changamoto, kutoa malalamiko kama yapo, tupate mrejesho, tunatendaje kazi zetu, tuweze kupata changamoto zenu, na kwa pamoja na maoni mbalimbali jinsi ya kuimarisha utendaji wetu TRA. TRA inatoa huduma kwenu wananchi, kwa hiyo lazima tupate mrejesho.
Kila kitu hapa ambacho kitamfanya mlipa kodi leo apate TIN, tutamfanyia assessment na tulishaanza zoezi tangu asubuhi, na kama tutaweza kuonyesha hapa, kuna hao wote walioko hapa, mmoja wao huyu ni mteja wetu, ameshaanza hii process, amejaza fomu ya TIN. Kwa kuwa huyu ni wa driving license ya non-PhD, kwa hiyo hatumfanyia ile assessment. Lakini kuna baadhi yao hapa ambao tumewapa fomu, tumewakadiria kodi kabisa na wako tayari kwenda kulipa wiki hii. Kwa hiyo kwa heshima nikukabidhi hii ikitoka ni TIN halali na hii imeshafanyiwa verification na hii tunaitumia sehemu yote. TIN atakayo hapa leo Simiyu, popote atakapokuwepo katika Tanzania hii, hiyo namba hiyo hiyo ndio itatumika. Kwa hiyo kwa mfano fomu yetu ni hii ya kujaza. Huyu anaitwa Bwana Happiness Peter. Yuko wapi Happiness Peter? Ni bibi. Happiness Peter ni huyu. Yeye anachukua TIN kwa ajili ya biashara.